Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Anaweza kabadilisha matokeo. Ana uwezo kwamba timu ikiwa imezidiwa kuja kuisaidia. Umeona kuna juzi, ni jana juzi nadhani. Jana game ya National Rally amerudi kusaidia kama beki na kaokoa mpira. Ulikuwa unaenda nyavuni. Maana nani National Rally walikuwa inatakiwa watufunge hata goli mbili pale Guantanamo Bay. Star Boy anarudi huku nyuma, anaokoa mpira, tunapanda nao mbele. Tunaenda kwenye safu ya ushambuliaji unamkuta. Huyo ndo mchezaji anatakiwa awe hivyo. Sasa mchezaji mmoja unasubiri, unakaa mbele utafikiri mnara wa simu. Unasubiri mafundi waje wapige spana, signal zirudi. Wewe Hamna mali pale.
Goe hamna mali. Kuna yule Ola.
Ola ngoja kwanza. Ndio maana mimi nimewambia. Huyo Ola mnamuonyesha kwenye timu gani? Au kwenye mechi gani?
Hata ya jana.
Sasa wewe jana ngoja kwanza. Yaani unaweza ukasema Ola anatoa adhabu kwa maiti.
Kwa nini?
Umenielewa? Wale Petro Atletico hawakutaka kitu chochote dhidi ya kwa mbele ya Simba. Ni watu ambao walikuwa wanahitaji kwamba Simba apate matokeo kupunguza aibu yao. Lakini baada ya kuona kwamba Simba naye kama ndo Simba oza, Simba kuoza, basi akabidi afunge. Umenielewa? Ila wale jamaa walikuwa hawataki kuwafunga Simba, nikwambie kweli. Walikuwa hawataki kuifunga Simba. Ndio maana walikuwa wanafika golini wanabutua tu. Wanapaisha mipira, mara anampasia golikipa, mara anafanya wanavyotaka. Yaani hawakuwa na mpango. Umenielewa? Na kitu kingine wale jamaa nilichowasifu, walilaani sana kuona refari anamtoa Kapombe kwa kadi nyekundu. Ndio pale wakasema kabisa bwana hii game kama unakumbuka uliangalia wachezaji wa Petro Atletico wanamwambia kabisa tuliza mkali, hii mechi ya kwenu.
Alikuwa anamwambia hivyo ni nani?
Wale wachezaji wa Petro Atletico. Wanamwambia kabisa waache kuwa na pressure. Mechi ya kwenu, sisi hatuna mabaya na nyinyi. Mmenielewa? Wala msihangaike. Mbona Yanga amekuja kuchukua mchezaji mkubwa hapa Buba? Mmenielewa? Na nyinyi ni watani pale. Kwa nini tuanze kuharibia tuwafanye nyinyi mkose amani?
Tuanzie hapo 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 kwenye Buba. Hapo hapo. Yanga mbona kama mnataka kuchukua kila kitu? Kila mchezaji mzuri mnamchukua. Matokeo yake akifika kwenu haonyeshi. Mlikuja na Dumbia AI. Mkaja na Celestine Ecua, wako wapi? Balla Conte Musa.
Unajua tunavyozungumza Yanga, umenielewa? Yanga ni dude kubwa, yani ni uwanja mkubwa. Yaani leo hii tusichukue Yanga, usichukue uwanja wa KMC ukafananisha na wa taifa Benjamin Mkapa. Umenielewa? Yanga leo hii kama ndio tunazungumza uwanja wa Benjamin Mkapa, ukubwa wake na ujazo wake wa watu. So mtu unayetakiwa uonekane Yanga lazima ufanye kazi. Yaani mchezaji tunamtoa Yanga, hebu angalia akitoka Yanga anakosa timu. Anakosa timu. Kama akosi timu make sehemu aliyotoka ni sahihi, ila ili uweze kuonekana ukubalike lazima uwe na kitu cha ziada. Kweli tulikuona wewe unafaa, lakini umekuja hapa bado inatakiwa ongeze maarifa makubwa zaidi ili uweze kuendana na mfumo. Ndio maana sisi Yanga tukimchukua mchezaji na tukitangaza leo tunamwacha, vilabu vyote vinamhitaji. Umeelewa?
Ndio.
Angalia Moussa Balla Conte, Yanga mnasema amefeli, lakini ametoka amepata timu kubwa, kaenda huko na anakichafua. Angalia Dumbia katoka hapo nasema kwa Yanga kafeli, lakini anatoka anaenda sehemu nyingine na kichafua. Kwa hiyo sisi Yanga hatujafeli. Leo tunamtoa Celestine Ecua Diduasha, anaenda JS Kabylie anaanza first 11. Umenielewa? Kwa hiyo Yanga ina uwezo kuona mchezaji, grafi ya mchezaji hii ipoje, tufanye nini, tufanye kwa wakati gani. Ndio maana tunamtumia mchezaji kulingana na nyakati. Nyakati hii Yanga inataka kitu gani? Umenielewa? Kwa hiyo Yanga sio mtu akakaa huko kwenye vijiwe vya kahawa wanashauriana eti ujinga kwamba eti Yanga amefeli. Umefeli vipi? Yanga anafananishwa na nani? Haya, chukua wachezaji ambao wanakuja Yanga hata kama ukiambiwa wameondoka. Umenielewa? Chukua wachezaji wa daraja wa timu nyingine wanafanana nao. Leo Yanga nikwambie, tunaweza tukashusha wachezaji wengi pale sasa hivi, tukaondoa pap wale pale Yanga sasa hivi wote. Niambie tupeleke hata pale Simba, tuambie Simba kwa mateso mlionayo tunawapeni wachezaji hao.
Yupi anaanzia benchi?
Kwamba wale wote wataanza.
Niambie, yupi mchezaji anayetoka Yanga pale kwenda Simba anaanzia benchi? Wewe niambie tu, bwana Uchebe hapo situpige. Huyu mchezaji anaenda kuanzia benchi Simba nani?
Inategemea ni first 11 au kikosi gani?
First 11
ya Yanga. Pale Simba.
Hata tukichukua nani wanaoanzia sabu kutoka Yanga uende Simba.
Wewe ndio uniambie sasa.
Hayupo. Wale wa Simba wote wanakaa bench, wa Yanga wanaanza. Umenielewa? Kwa Yanga sisi ni sehemu ambayo tunatoa product ya wachezaji. Yaani mchezaji sisi tukimuona kwamba huyu anajua, tukimleta kweli anafiti. Ila kuna wakati sasa Yanga inahitaji matokeo ya mfumo gani? Tunaenda kwenye wakati. Leo Yanga tumewatoa kina AI, tumewatoa kina Musa Barakonde, sisi ni ukua. Kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kupita kwenye msitu wa Amazon.
Na mna uhakika wa kupita.
Na tuna uhakika. Wamekuja kina Depu wanaonekana, wanakuja Star Boy wanaonekana. Umenielewa? Wewe una wasiwasi ya nini? Kina Damalo ndo hao. Wanazima kweli dimba la katikati. Nani wa kuwasumbua?
Kwamba Yanga amejipata.
Yanga tumejipata.
Sawa, tumalize na hili hapa ili nikuache ukapumzike. Uchebe, kuna baadhi ya mashabiki kama wameanza kukata tamaa baada ya mchezo wa jana. Wewe una nini cha kuwaambia?
Mimi sio kama ile timu ya kwamba enyi wenye moyo njooni muone timu yenu. Kwa enyi na nyinyi msiokuwa na moyo kaeni nyumbani. Sio Yanga hii. Wewe unakata tamaa, una wasiwasi ya nini? Yanga amefungwa na nani? Yanga amefungwa na National Real tu. Nakwambia leo Gift, Yanga imefungwa na National Real peke yake.
FAR Rabat jana hajafunga.
FAR Rabat amemfunga nani? Simemlamba mi Benjamin Mkapa. Nani Guantanamo Bay. Nimeenda kwake naye tu aggregate mimi na yeye tunasomaje?
2-2.
1-1. Aggregate mimi na yeye 1-1. Nani amemfunga hapa? Nani amefunga? Aliyenifunga mimi ni National Real peke yake kwenye hii michuano. Na huyo ndo ambaye natakiwa nikutane naye tena finali. Umenielewa? Kwa mimi na uhakika kwamba nawaambieni wana Yanga, sisi hatujapoteza mchezo. Kupoteza kwetu ni mchezo wa mwisho. Kweli tukipoteza na JS Kabylie ndio kweli Yanga tumefungwa. Kama tutakupoteza na mchezo na JS Kabylie, Yanga ndio bora. Umenielewa? Yanga anakuwa amemaliza hii michuano kwa kufungwa na National Real peke yake. Yule ndio amenifunga. Ila hao wengine wote hakuna aliyenifunga. Kwa wala siingie ubaridi kusema Yanga mbona tayari kwamba dalili ni ngumu. Hakuna dalili ngumu. Yule naye akienda kufungwa goli 5 kwa National Real, mimi nikamfunga JS Kabylie huko, Yanga inakuwa iko robo finali, haiko robo finali?
Iko robo finali.
Sasa unakuwa unaingia ubaridi wa nini? Twende game yetu ya mwisho na JS Kabylie, twende kwa wingi Zanzibar, twende tukaishangilia timu yetu, tukaipe support, tukaimbe mwenye bendera. Umenielewa? Tukapeperushe pale. Yaani wewe kitu chochote unachoweza kuona kinaweza kasupport uwanja ule, kuonekana wachezaji wanapata hamasa. Twende pale nani Guantanamo Bay, twende tukafanye hicho. Lakini pia michezo yetu ya Afrika tunaijua. Umenielewa?
Na nyinyi ni wazoefu.
Michezo ya yani kuna michezo mibaya nje ya uwanja. Na hawa jamaa zetu hawa, umenielewa, midomo kuwasha hao. Sasa hivi inawasha tu kuiangalia Yanga. Kuiangalia timu yao wameshasahau kama wao walikuwemo kwenye haya mashindano. Umenielewa? Sasa hivi wanayomwazia ni Yanga. Na kweli ndo Yanga alikuwepo kwenye klabu bingwa peke yake.
Kwamba hao walikuwa wapi?
Hao wengine hawakuwepo kwenye haya mashindano. Kama walikuwepo wako wapi?
Asi wametolewa, yani kwamba wameshindwa kufuzu hatua inayofuatia na wana mchezo nyumbani.
Ndio maana hawakuwemo. Wao wanacheza mchezo wa mwisho una faida gani? Bia kitu kimoja. Yanga tulishafanya kosa msimu uliopita. Wanasema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa Umenielewa?
ndio kosa.
Yanga fainali ya kwanza tumecheza makundi ya klabu bingwa na Belouizdad.
Unakumbuka? Ametufunga tatu, tunakuja tunashinda nne. Fainali ya pili tumecheza na MC Alger, tunatafuta goli hapa Benjamin Mkapa. MC Alger anatushinda na wanasaidiana na watu. Umenielewa? Anatushinda pale, tunakubali matokeo, tunatolewa. Ile ndio kosa letu la kwanza kulifanya. Sasa hivi fainali ya pili tumeicheza jana na nani? Na FAR Rabat kwake. Fainali ya nne tunaicheza Jumamosi, sio? Tarehe 14. Sio? Tunaenda kucheza na JS Kabylie. Fainali ya nne, mechi ninavyozungumza fainali. Fainali ni mechi za maamuzi. Mechi dume. Inahitaji mwanaume ufanye kitu ili uweze kufikia malengo. Nani timu yoyote nitajie Tanzania yoyote ifanya hayo mambo zaidi ya Yanga? Niambie timu gani? Kwa mimi nawaambieni wana Yanga, twendeni Zanzibar tukaangalie fainali yetu. Na hii fainali lazima tushinde. Na namna kushinda inahitaji nguvu yetu. Kwa hiyo wewe kama una maombi omba, una dua piga dua yako. Kama una kilinge nenda kwenye kilinge, hakikisha Yanga anafanyaje? Anapata matokeo. Ukimwona adui yako anakuja, ndio maana wengine anapata ajali. Umeona? Wajichanganye kwenye hii Yanga ambapo iko serious. Sisi tunakuita Zanzibar. Ila ukijifanya unakuja na mambo yako, bahari inakuruhusu. Sisi tunaambiana ukweli. Bahari inafanyaje? Inakumeza wewe mwenyewe. Na usije ukaanza kulalamika, oh ndugu zangu sijui nakaenda. Sisi sasa hivi hatucheki na mtu yeyote. Tunakuita Zanzibar kilo safi, njoo. Lakini unakuja na mambo yako, bahari itahusika. Usije ukaanza kutafuta nani na nani. Wewe mwenyewe utakuta umeingia kwenye boti, mara unajifanya sijui nini, kisimu chako kimeteleza, ukifuata ndo unajifuata mwenyewe. Umenielewa?
Bwana, huyo ni Uchebe Yanga anamaliza hivyo kwa kutoa vitisho kwa wanasimba. Maana hakuna mwingine ambaye anasemwa hapa kama sio mnyama ambaye safari yake imekuwa ni ngumu kidogo, kwa maana msimu huu haujawa wa bahati. Langu jina ni Gift Mario na hii ni RTV Tanzania. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo hasa zinazohusiana na ndugu zangu kama vile Uchebe Yanga. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.